Yake. Sisi hapa tunaweza tukabaki vivuli tu, akiamua ashuke kwa hiyo jinsi yake anayotaka. Israeli wakajaribu kumtest, wakamwambia, kwa hiyo Musa, wewe ndio mtumishi wa Bwana, unaongea na Bwana, si ndio? Sisi unatuonaje? Yaani unatuchukuliaje? Musa akasema, no, no problem, mimi naweza nikaongea na Bwana. Akaja akazungumza kweli na Mungu, alafu akaja. Kabla hajafika akawaambia, kwa nilivyo mtakatifu na kwa mambo yangu yalivyo, mimi nikisema nije kwa hawa watu navyowaona, wengine wako hapa wanawaza ubwabwa, kwa hiyo nikija nitapasuapasua vichwa taharibu haribu. Wako hapa wanawaza maisha yao, shida, tabu zimekuwa nyingi. Wako hapa wanawaza wengine, boyfriend amemwacha, ameachwa. Umeona? Wako hapa wana maumivu kibao. Sasa hawa dawa moja, mimi nikitaka kushuka, nenda kawaambie hawa jamaa wajitakase, yani walau wawe na kale ka utakatifu kidogo, ili nitakaposhuka sasa nikutane nao tena, sio siku moja, yaani waanze leo, kama leo hivi kujitakasa leo, mnajitakasa, mnajitakasa, mnafua na nguo zenu. Anasema wafue na nguo, wakafua na nguo siku ya kwanza, wakafua na nguo siku ya pili, alafu siku ya tatu Bwana hakushuka pale kwao, akashukia juu ya mlima. Aliposhuka tu pale mlimani, yaani mawe yalikuwa sijui amekaaje, yote yakaanza kutikisika. Ndio sasa pale ambapo milima yayeyuka kwa sauti yako, jemedari mpaka leo tuna wimbo. Unaelewa? Kwa hiyo Mungu akiamua kushuka kama alivyo, tatizo wewe una mambo mengi, una vitu vingi, unamchanganya.